ATV, Amani TV DRC.
Makada wa chama cha kisiasa UDPS wa Uvira na Fizi wamepata mafunzo ya kuchukua mbinu za kukinga kusikuwepo na wizi wa kura kwenye masenta ya uchaguzi. Imefanyika hapa jijini Uvira ndani ya jumba la mikutano la Mchepe kwenye kata la Kimanga. Waliopata mafunzo hayo ni wakada toka chama cha UDPS Uvira na Fizi, ambako tume toka Kinshasa ikiongozwa naye Bwana Louis Karebwa akishindikizwa na Mama Jose Emina pamoja na mfanyasiasa Jean-Jacques Elakano wa UDPS imeweza kupata fursa ya kuwafunza makada hao kuhusu mbinu hizo. Bwana Louis Karebwa ambaye ni mkuu kiongozi wa tume hilo amesema kwamba mafunzo hayo ni fursa kwa makada hao kupata ujuzi ili kwenda kuwafunza mashahidi wao watakaotumika kwenye masenta za uchaguzi. Upande wake Jean-Jacques Elakano amesema kwamba ni vyema Rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi pamoja na wagombea wake wa bunge kwenye kiti cha kitaifa na kile cha jimboni wapate kupata sauti zao bila kuwepo na wizi.
Na naelewa swali yako kwa sababu kwa wengi hata nyinyi wa journalisti ni mshangao, kwa sababu tulizoea mchakato wa uchaguzi wa 2006, wa 2011, 2018, vyama hata vile ambavyo vilikuwa madarakani vilikuwa haviandae wanamemba wake kwenda kwenye uchaguzi, na ndio maana sisi wanamemba na wakada wa UDPS tumefurahia direction ya chama yetu, hasa kupitia Mheshimiwa Augustin Kabuya ambaye alipata ili wazo, na ili wazo lengo lake ni nini? Ni kufanya ya kwamba vote ama kura za Rais Felix Tshisekedi na wabunge wetu ku deputation nationale na provinciale zisiibwe hata na mtu mmoja, zikuwe za kweli na zitangaziwe mukweli. Na lengo lingine ni kufanya ya kwamba tutakapokuwa na nia ya kwenda mahakamani kusema ukweli, tuhakikishe kama tuko na mapeve yenye italetewa na batemu yetu.
Yaani mnakuwa na hofu fulani.
Ndio, si uchaguzi unakuwa natia watu wengi, na wale watu wengi ambao tunaita wa competiteur, kuna watu wa nia mbaya, kuna walozi ndani, kuna wageni na kuna wachawi. Ni lazima watoto wa UDPS wawe macho na waangalifu. Chunguzi ni kama hivyo ametoka kusema hapa doyen, tunakuja kuforme wa formateur leo, na wale wa formateur wanatokea sehemu mbalimbali za tarafa la Uvira na Fizi, na wao wataenda kwenye vijiji vyao wanapoishi ili waweze kufunza watemwe mashuhuda. Hata katika Biblia wanasema mashuhuda wa Yesu. Wataenda nao kuwa forme kule kusudi wawe na ule uzoefu wa kuangalia na kulinda kura za Rais Felix Tshisekedi na wabunge wote wa chama tawala. Matumaini kwa sababu yapata miaka iliyopita hakuna mtu ambaye angewazia kama uchaguzi ungefanyika kutokana na jambo la usalama. Lakini Rais Felix Tshisekedi na serikali yake wamefanya jitihada nyingi tu kwa kuboresha angalau hali ya amani. Na kuhusu sisi kama chama tunaweza kuambia hivi, kwa sasa hivi watu wenye tumeleta ili wawe forme comme wa formateur na kisha wao waende kufanya formation ya watemwe kule manyumbani kwao, ni watoto ambao wanatoka vijijini mwao, wanaishi ile maeneo, kwa sababu hiyo maeneo ambao unasema kuna wale ambao waliweza kujienrole na kuna wale ambao wataenda kupiga kura, na hawa hawana tatizo ya usalama. Raia hana tatizo ya usalama, atarudia kule ambapo alipo na ataweza kupiga kura. Pale ambapo kunakuwa wa déplacé, inakuwa ni wajibu wa CENI. Sheria inasema ya kwamba CENI ikiamua inaweza kutosha biro inaibeba kwenye kambi ya wadeplace. Hiyo tunaachia watu wa CENI, lakini sisi kama chama watu wetu wote ambao wako hapa hawana woga. Kama ni wa mai mai wataingia kwa mai mai.
Ujumbe gani?
Kwa wakereketwa wetu na wanamemba wa UDPS ya kwamba wajue ya kwamba tumepitia magumu mengi mwa hii miaka 5 iliyopita.
Kwa sababu serikali ilikuwa ya kuchangachanga, tulichanga ile wanaita mbegu mbalimbali na zituletea shida. Safari hii tunataka serikali iwe na couleur moya, rangi moya, na ile rangi itiwe rangi ya UDPS, kuanzia kwa rais kwenda kwa bunge na kwenda même kwa député provinciaux. Ino maana tunawaomba hivi wakuwe tayari kuchagua kuku na mayai yake.
Shukran mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kuendelea kupenda chaneli hii, usikose kupartager, kujiabonner, kuaimer na kusapoti kazi hii. Aksanti kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.